Wa mwanzo mpya kwetu. Tunakuinua na tunakutukuza, pia tunakuheshimu kwa sababu ya kile unaenda kutenda kwetu. Asante kwa upako, asante kwa neema, asante kwa maombi ambayo tumeomba kwako. Dakika hizi 10 hadi 15 unapoleta neno hili, naomba nguvu yako na uwezo wako juu yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tunaweza mpigia Yesu makofi. Shangwe ni vizuri tukapiga pia, inakuwa baraka. Alafu chukua nafasi yako vizuri, uketi vizuri, inakuwa baraka zaidi. In Jesus mighty name. Mungu, nabii wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, angefanya madirisha, angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Mtu wa Mungu Elisha akamjibu akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Nabii wakati hakuna chakula na hakuna kitu chochote, alisema within 24 hours mambo yatabadilika, things will change, mambo yatabadilika, chakula itakuwa mingi tu, watu watakula na watu watashiba within 24 hours. Jamaa mmoja akasema, na ni mtu mwenye mamlaka, akisema amesema, akasema hiyo nayo ni uongo. Lugha vijana wanasema unatuchocha. Wakienda sana wanasema hizo ni stori za jaba. Within 24 hours chakula itoke wapi mpaka iuzwe kwa bei ya kutupa? Kulingana na elimu na wanasayansi ni kitu hakiwezi fanyika. Kulingana na wasomi ni kitu hakiwezi fanyika. Kulingana na waganga na waganguzi ni kitu hakiwezi fanyika. Kulingana na watu wa kawaida ni kitu hakiwezi fanyika. Kulingana na watu wazito ni kitu hakiwezi fanyika, lakini kwa neno la nabii lazima kitafanyika. Nimekuja na neno la kinabii ya kwamba mwaka huu ni mwaka wako, vitu ambavyo kwa mikono na kwenye macho wanadamu haviwezi fanyika vinaenda kufanyika kwako. Nimekuja nitangaze siku ya leo ya kwamba nyumba ambayo huwezi jenga lazima inaenda kujengwa. Biashara ambayo huwezi fungua lazima inaenda kufunguka. Maandiko anasema ya kwamba yule jamaa akasema haiwezekani, akaambia wewe utaona kwa macho lakini kula utakula. Nimekuja nizungumze na wewe, aende pote ambaye anazuia maendeleo kwenu, anaenda kuyaona kwa macho, lakini hataweza kumfikia yeye. Ninazungumza na watu leo nikiwa Chini ya upako huu nimekuja nitangaze, anybody anang'ang'ana ng'ang'ana na wewe, anybody anang'ang'ana ng'ang'ana na maisha yako, ataona ukibarikiwa kwa macho, lakini yeye baraka hizo anazikosa. Biblia inasema ya kwamba akida alikuwa kwenye mji na akasema ya kwamba haiwezekani, akasema ni vitu visivyowezekana, akasahau mambo yasiyowezekana kwa mwanadamu, hata kwa elimu ya kibinadamu, ya kwamba kwa Mungu yanawezekana. Nimekuja siku ya leo nitangaze, kuna vitu vitawezekana kwako, kuna mambo yatawezekana kwako. Kwenu watu wafanyaji harusi, lakini ndio hizo zinaanza. Kwenu watu wahubiriki Injili, lakini ndio hiyo unaanza wewe. Kwenu watu wafanyaji biashara kubwa kubwa, ndio hizo Mungu anazifungua. Kwenu watoto wasomaji mpaka university, lakini wakwako watasoma. Ninazungumza na watu walio kwenye church, ninazungumza na watu wanafuatilia online ya kwamba kuna vitu vitafanyika na wale wanapigapinga vitafanyika kwao, maana ndivyo Biblia imesema. Akida akaambiwa ya kwamba wewe utaviona hivi vitu tunaongelea, lakini wewe mwenyewe hautavikula. Wewe utaona baraka tunaziongelea, lakini wewe mwenyewe hazitakufikia. Umewahi ona watu wa kukuvunjavunja moyo, au watu wataendelea sana, lakini hawatazipata baraka. Lakini wewe songa mbele, baraka zinakuja. Elisha akatabiri akasema within 24 hours, nimekuja kutabiri siku ya leo ya kwamba within 24 hours, within 7 days, yani kwa masaa 24, wengine siku 7, siku 21, ninatangaza ya kwamba unazipokea baraka ambazo hata ukiziangalia zifanani na wewe. Wengine ni kazi wapokee, wengine ni milango ya school fees ya watoto. Nimekuja nitabiri leo, na hata sio kuhubiri leo, lakini nimekuja nitabiri leo, kuna vitu vitafanyika. Everybody atauliza how did it happen, lakini ni kwa sababu Mungu amesema, na yeye akisema hakuna wa kupinga, yeye akikubariki hakuna wa kulaani. Tunaingia msimu wa kubarikiwa. Wakati chakula haipo, Mungu anasababisha inakuwepo. Wakati kazi haipo, Mungu anasababisha inakuwepo. Wakati watu wanang'ang'ana wakisema uchumi vile ni mbaya, ndipo Mungu anafungua milango ya pesa kwako, mpaka wanasema yule ni devil worshiper, mpaka wanasema jina ingine, wanasema ni Freemason na anatumia madawa, wakisema ni madawa za Kitui, wakisema ni madawa za Sumbawanga, wakisema ni madawa sijui za wapi. I came to prophesy today ya kwamba masaa machache yanakuja, wengine wenu wapokee simu za miujiza. Masaa machache yanakuja, wapokee habari njema. I came to prophesy today ya kwamba kuna watu wako hapa, kuna miujiza inapiga hodi kwa nyumba yako, kuna vitu vinaenda kutendeka, and everybody atauliza how did it happen? Ni mkono wa Bwana. Kwa mkono wa Bwana utainuka, kwa mkono wa Bwana utapanuka, kwa mkono wa Bwana watoto wako watasoma. Maandiko nasema nabii akatabiri akasema baada ya masaa 24, baada ya masaa 24, si Mungu asababishe ukutane na your destiny helper. Baada ya masaa 24, si watu waanze kupokea simu. Naongea habari ya masaa 24, watu habari zao zinabadilishwa, watu stori zao zinabadilishwa. Ni nani mwenye ataliamini neno leo ataondoka na hili neno ambalo linasema Aina tunapita nayo, hatutazuiliwa tena. I came to prophesy tonight, hatutazuiliwa na waganga wala wachawi, wapepa mishene wote, tunakanyaga tukipita na wao. And now the Bible records in verse number 19, watu wakamkanyaga na akafia kwenye mlango. Katika jina la Yesu Kristo, yeyote aliyezuilia kazi yako ni kukanyagwa na kanyagwa watu wakipita. Aliyezuilia watoto wasisome ni kukanyaga kanyagwa na pisha watu waende. I came to prophesy tonight, tunawakanyaga kanyaga, tunawakanyaga kanyaga, tukipita na kuenda, tukipita na kuenda. Sijui ni nani analiamini neno leo. Tunakanyaga wote, tunakanyaga presha, tunakanyaga sukari, tunakanyaga madeni, tunakanyaga visirani vya kila aina, then tunapita. Hautazuiliwa mwaka huu, hautazuiliwa mwaka huu, hautazuiliwa mwaka huu, hautazuiliwa mwaka huu. Ingekuwa mimi ni wewe, ningesema na kanyaga kanyaga, ningesema na kanyaga nikipita. Ni vipi watu watakanyaga wameketi? Situkanyage tukitembea tembea, tunakanyaga kanyaga. Wachawi pia tunawakanyaga, hata kwenye mitandao tunasema tunakanyaga. Ukiwa kwa nyumba yako simama na useme na kanyaga kanyaga. Yani kuna watu walikukanyagia wakasema hutawainuka tena. Yani kuna watu walikukanyagia wakasema hutawaifanya biashara tena. Inua mikono yako juu na ukanyage kanyage, sema na kanyaga kanyaga magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, na kanyaga kanyaga, na kanyaga kanyaga mizimu ya kila aina, na kanyaga kanyaga maroho za kila aina, na kanyaga kanyaga maroho za mateso, na kanyaga kanyaga roho iliyoua baba yangu, na kanyaga kanyaga roho iliyoangamiza biashara yangu, na kanyaga kanyaga roho inayezuia biashara, na kanyaga kanyaga. Nimekuja kutangaza leo, tunakanyaga kanyaga kila spiriti ambayo imejinua against you, against your business, against your marriage. Kanyaga kanyaga. Wapendwa, leo nataka uingie kwenye maombi dakika 2, uambie Bwana na kanyaga, na kanyaga. Funga macho yako, omba, mwambie Bwana hapo ulipo, na kanyaga rako sakataya leko sakatayeva in the name of Jesus Christ. Ni nani atakanyaga kanyaga? Ni nani ataharibu haribu? In the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu tunakanyaga mapepo ya kila aina, tunavunja kila ufalme wa giza in the mighty name of Jesus. Inua sauti yako zaidi ya hapo. Biblia inasema ya kwamba akakanyagwa. Leo tunakanyaga. Kuna watu walikukanyagia wakasema utainuka tena, wakasema utaenda mahali, wakasema utaweza kusimama, wakasema ministry haitasimama, wakasema biashara haitasimama, wakasema kazi haitasimama. Leo wachawi waliokutega kwenye miguu, leo tunawakanyaga. Wachawi wa kijijini, leo tunawakanyaga, tunawakanyaga, tunawakanyaga. Unaweza omba kuliko kawaida. Tunawakanyaga waliokanyagia maisha yako. Ulikuwa unapata pesa lakini haipatikani tena. Leo kwa jina la Yesu Maandiko nasema chakula kilikuwepo, lakini jamaa akajifanya anazuia watu, wakaamua kupita na yeye. Kuna watu tutapita nao mwaka huu, hatutasubiria tena, tutapita na wao. Yani kumbe kuna watu wanatucheleweshaga on the way, kuna watu tucheleweshea baraka, kuna watu tucheleweshewa kazi, kuna watu wanatucheleweshea kuoa na kuolewa, kuna watu wanatucheleweshea baraka zetu. Ulikuwa unafaa kuwa businessman, business lady, lakini kumbe ni kucheleweshwa. Leo katika jina la Yesu Kristo, vile Biblia yangu imesema ya kwamba akakanyagwa, ndivyo ninatangaza leo, anybody ambaye ameng'ang'ana ng'ang'ana na wewe leo aanze kukanyagwa kanyagwa. Nasema ni kukanyagwa. Wale unawajua wataje kwa majina, taja majina yao, tangaza wanakanyagwa. Eti Biblia inasema ikampata ule jamaa, yani siku ikafika na ikampata yule jamaa, ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni akafa, wakamkanyaga wakamuumiza, wakamkanyaga akafa. Tunakanyaga presha mpaka ife, tunakanyaga sukari mpaka ife. Ndipo Biblia inasema ikampata vivyo hivyo. Hivyo unapokanyaga sahihi, ndipo unawakanyaga wachawi wako, ndipo unawakanyaga waganga, ndipo unakanyaga mizimu. Nimekuja nitangaze anybody ambaye ameng'ang'ana na wewe, tunamukanyaga kanyaga. Yeyote alichukua nywele yako, akachukua mchanga wa nyayo zako, akachukua kucha zako, nasema tunamukanyaga. Akachukua pesa yako, tunamukanyaga. Ndipo Biblia inasema wakamkanyaga kanyaga, wakamkanyaga. Sisikii watu wanaokanyaga. Yani kuomba kwako pia kuna kuwa ni kukanyaga. Unapotembea tembea ukikanyaga, kuna vitu utaviona tena. Watu ambao wanatembea tembea, wewe uliye kwenye nyumba, wacha kuketi kwenye hiyo kitanda, amuka kwenye hiyo kitanda, amuka unaposikia ujumbe huu na uanze kuomba. Tunakanyaga kanyaga, tunakanyaga kanyaga. Wewe ndoa yako imeisha, amuka, anza kukanyaga. Waliochukua mume wako kwa madawa, wewe ambaye watoto umechanganyikiwa, amuka, anza kuomba. Kanyaga kanyaga. Hii sio maombi ya watu kukaa chini, ni maombi ya watu kukanyaga. Rakoza katalabakanda lekozeketerianda. Kuna watu walichukua pesa yako wakaizika kwenye ardhi na wakaikanyaga kanyaga. Nimekuja kwa jina la Yesu, yeyote aliyekanyagia mapato yako leo tunamukanyagia. Yeyote aliyekanyagia afya yako leo tunamukanyagia. Yeyote ambaye alikuwa amekamata anga yako ili ya kwamba usiweze kutumikia Mungu, leo Biblia imetuambia ikampata vivyo hivyo, ndivyo itapata wachawi vivyo hivyo, ndivyo itapata waganga vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga. Leko sakatala baganda, tunamukanyaga, tunamukanyaga. Kuna watu wenda kwa wachawi na wanaambiwa chukua picha yake na uanze kukanyaga. Leo kwenye ulimwengu wa roho, anybody alichukua picha yako, alichukua picha watoto wako, alichukua picha ndugu zako, alichukua picha mpenzi wako. Leo katika jina la Yesu Kristo tunatangaza, tunawakanyaga kanyaga. Aliyekutumia ugonjwa presha, ugonjwa wa kansa, unanitazama ukiwa mgonjwa na uko kwenye kitanda, shukisha miguu yako chini, Huwezi kanyaga, unalitazama, umekujivimba miguu, acha kukanyaga, uvimbe kwenye miguu unaondoka. Wengine ni uvimbe kwenye tumbo, uvimbe kwenye kichwa, uvimbe kwenye shingo. Nasema leo, by the anointing that is in me, tunaondoa uvimbe kila mahali, hata mahali ambapo hakuwezekana, yani kwenye sehemu za siri sirini. Ninatangaza leo, by the anointing iko juu yangu, tunakanyaga kanyaga, tunavyokanyaga kokote walizika mitu yao, wakazika uchawi wao. Leo tunavyokanyaga, mauchawi yanayeyuka kwenye manyumba, vijiji tunavyotoka, mitaa tunayotoka, uchawi wa kubeba watu na kuwaua, kuachisha kazi wakipata kazi, tunayeyusha, kuachisha watu ndoa, kuhakikisha watu wazai, yani wanabaki tu barren. Leo tunavyokanyaga kanyaga, ndivyo vitu vinabadilika. Akakanyaga kanyaga kanyaga kanyagwa mpaka akakufa. Tumekanyaga kanyaga kanyaga mpaka tunamaliza, tunakanyaga kanyaga kanyaga mpaka tunamaliza, tunakanyaga kanyaga kanyaga huo ugonjwa wa presha, tunakanyaga kanyaga kanyaga huo ugonjwa wa sukari, tunakanyaga kanyaga kanyaga hizo roho za mauti. Maandiko anasema ya kwamba palikuwa na mtu alidanganya mtumishi wa Bwana, anaitwa nani huyo? Anaitwa Anania na Safira. Wakati Anania amekuja alipodanganya, akaanguka akabebwa mpaka kaburini. Safira ndio huyo anakama. Maandiko anasema alipofika kaambiwa, angalia hatua za watu walioenda kumzika. Leo tunatangaza kwa upako, roho yoyote inayopingana pingana na wewe, hatua zetu zinaingilia hapo, halafu tunatangaza roho za magonjwa zinaondolewa, yani si kuondoka zikienda, tunazimaliza kwa kuziua. Bible inasemaje? Second Kings chapter 7 verse number 19. Wakakanyaga, wakakanyaga. Kwani si Biblia ndio inasema tena, inasema ya kwamba zimebarikiwa hatua za watakatifu waletao habari njema. Tunavyokanyaga kuna habari njema zinaachiliwa. Habari njema kwako ndio hizi, zinakuja zinapiga hodi. The good news in your life, the good news in your marriage. Habari njema kuinuka kwako kumefika. Habari njema hiyo kazi unaipata. Habari njema hiyo business inafunguliwa. Habari njema hiyo familia inapata amani. Kuna watu walikuja wakakanyaga kanyaga, wakazunguka boma yenu waimalize, na sisi tunakanyaga kanyaga tukitangaza imebarikiwa. Maandiko inasema ya kwamba kuta ulikuwa umefungwa wa Yeriko, watu wakakanyaga raundi 7, wakaenda raundi ya kwanza wakuchoka, sio kama wewe unachoka. Wakaenda raundi ya pili hawakuchoka, wakaenda raundi ya tatu hawakuchoka. Walipoingia raundi ya 7, ukuta ukaanguka chini. Leo tunatangaza tunavyokanyaga kanyaga kila kuta ambazo zilikuwa zimeinuliwa kwako zinaanguka kwa jina la Yesu, zinaanguka kwa jina la Yesu. Maana hata hapo tumesoma yule jamaa alikuwa kama ukuta, na mara wakati wanapita pita, Bible inaniambia kwamba walipoendelea kukanyaga, yule jamaa akaanguka na kufa. Ndivyo vile vile kuta zilianguka zilizokuwa zinazuia watu. In the mighty name of Jesus.
Kila kuta zilizosimama mbele yako, ninasema leo zinavunjika. Kila kuta za kutolewa, kila kuta za kutooa, kila kuta za kutopata kazi, kila kuta za kutoendeleza biashara leo zinavunjika in the mighty name of Jesus Christ. Uko na dakika 5 za kuomba. Kuna watu wamekuzuia, ni kweli, hata wengine unawajua, wataje kwenye maombi. Kuna watu wamezuia anga yako, kuna watu wamezuia kazi yako, walisema tutaona utafika wapi. But I came with the word of the Lord. Kazi yetu ni moja, kukanyaga mpaka kufa. Tunakanyaga kanyaga in the mighty name of Jesus. Ripoti ulipewa mbaya, tunavyokanyaga inabadilishwa in the name of Jesus. Hatua zako zimebarikiwa mpendwa, unavyokanyaga zimebarikiwa in the name of Jesus. Nasema zimebarikiwa hatua zako, zimebarikiwa hatua zako, zimebarikiwa hatua zako. Wamebarikiwa watoto wako, wamebarikiwa wazazi wako. Ninatangaza leo in the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Anybody ambaye amepigana na wewe, muda wake umeisha. Anybody amekuwa akikanyagia, kisani imebadilika. Unastahili kuabudiwa, unastahili ye, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili,
Hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
tunakupenda Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe, hapa nimefika,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, unastahili.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, ninakupenda Baba, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba, oh, ni wewe, nakuinua Baba, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba, oh, ni wewe Baba,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Baba,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe nakupenda,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe nakuinua,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe Baba,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, daktari wangu Baba.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Inua sauti yako, mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante kwa ibada hii. Ibada hii ni ibada kubwa kuliko zote nimewahi attend. Hii ya leo tutawakanyaga. Mshukuru Bwana, Pako. Shukuru Bwana. Hata wewe uko hapo kwenye televisheni yako, mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante. Speak with the Lord. Mwambie Bwana asante. Ukiwa kwa nyumba yako mwambie Bwana asante. Wewe uliye Facebook mwambie Bwana asante. YouTube mwambie Bwana asante. Hata wewe unayetazama kwa TikTok mwambie Bwana asante. Ongea na Bwana. Ameshatenda. Alichokitenda amekitenda. Hakuna wa kukizuia. Tutawakanyaga. Tukiwa katika hali hiyo, nataka uchukue sadaka yako nzuri ambayo unaweza mpa Bwana. Utakuja nayo. Wale wako kwenye television, namba iko hapo chini unaiona, itakusaidia. Unaweza mtolea Bwana kupitia kwa namba hiyo. Wale tuko kanisani, chukua sadaka yako tuweze kumtolea Bwana. Iombee sadaka yako kabla umtolee Bwana. Kama iko kwa simu, inua simu yako. Kama iko kwa mfuko, chukua tu. Zungumza na Bwana, mwambie Bwana, siku ya leo ninakutolea sadaka hii, fungua anga yangu, neno hili la leo ni la kwangu. Zungumza na Bwana. Seme nini Bwana, niseme nini Bwana? Kuna mtu anaumwa na goti, kuna mtu anaumwa na goti, kuna mtu anaumwa na goti, kuna mtu anasumbuliwa na goti moja. Akuje kabla sijaondoka hapa. Oh, oh, oh. Haya, kuja. The mighty name of Jesus. Na tamka baraka kwako. You shall not struggle again. Walikuzuia hawatakuzuia tena. Nimetamka kibali kwako kuanzia sasa. The mighty name of Jesus. No more struggling from today. Neno hili likatimie, likatimie kwako in Jesus name. Baba, mama huyu alikuwa akipita akalisikia neno akaingia, akaacha kazi zake. Natamka baraka juu yake. Mateso yanafika mwisho kwa mwili wake. Mapepo hamna mamlaka kumtesa mwanamke huyu. Ninamfungua, ninamfungua, anga yake ikafunguke kuanzia sasa. Mombasa.
Kazi ya msalaba haikuwa bure, kazi ya Golgotha haikuwa bure. Alisema yote yamekwisha, haikuwa bure.
Alimaliza yote, haikuwa bure. Anashughulika Yesu, hajashindwa. Kazi ya msalaba haikuwa bure. Hayaweza, hayaweza yote, yuwezi, yuwezi. Kazi ya msalaba haikuwa bure. Neno lake ni kweli, tena ni amina. Neno lake ni kweli, tena ni amina. Japo aweza kawia, kweli atatenda. Japo aweza kawia, kweli atatenda. Subiri kidogo tu, uwe mwaminifu. Subiri kidogo tu, uwe mwaminifu. Kazi ya msalaba haikuwa bure. Kazi ya msalaba haikuwa bure. Anashughulika Yesu, hajashindwa. Kazi ya msalaba haikuwa kweli, anayeweza, anayeweza, yuwezi. Yesu, kazi ya msalaba haikuwa bure. Hey, hey, haikuwa bure. Kweli haikuwa bure. Haikuwa bure. Kazi, kazi. Bora uwe ndani yake naye ndani yako, mipango yako mukabidhi, nawe ufuate yake. Pia uwe na subira, sharti atatenda.